Nimepata tena fursa nzuri ya kuweza kukutana na balozi wa Marekani. Unajua jukumu letu kama Wizara ya Mambo ya Nje ni kuweza kuwawezesha kuweza kufanya kazi zao vizuri, lakini pia tumesisitiza umuhimu wa makampuni ya Marekani kuwekeza nchini, na amenihakikishia kwamba kuna baadhi ya makampuni mengi tu ambayo yameonyesha interest ya kuweza kuwekeza maeneo mbalimbali, yakiwa maeneo mbalimbali, maeneo ya nishati, miundombinu na kadhalika. Lakini pia wanataka kuwekeza katika viwanda, hata vikiwemo hata vya korosho. Kwa hiyo mimi nadhani tuko pazuri, ila sisi na sisi tujipange. Ameeleza kwamba kuna fursa kupitia mpango wa AGOA kwa Tanzania kuweza kuuza bidhaa zake Marekani. Marekani iko tayari. Nimepata tena fursa nzuri ya kuweza kukutana na mabalozi mbalimbali, nikianza na kiongozi ambaye tunawaita dean, kiongozi wa mabalozi ni ambaye ni balozi wa Comoros. Tumepata fursa ya kuweza kuzungumzia jinsi mahusiano yao na jinsi wanavyotekeleza majukumu yao. Nimekutana pia na mkuu wa Umoja wa Mataifa hapa nchini ambaye tumekuwa na mazungumzo mazuri. Mnajua tena Umoja wa Mataifa ni kama inafunika eneo yote ya ushirikiano, na tumeongelea masuala ambayo kuna mpango wa maendeleo wa kwetu wa miaka 5 ambao Umoja wa Mataifa umechangia sana sana katika kuutengeneza, lakini pia kwamba wako tayari kuwa na sisi katika kutekeleza mpango wetu wa miaka 5. Nimeweza kuhakikishia kwamba Wizara ya Mambo ya Nje tuko tayari kufanya nao kwa karibu na kuwasaidia pale wanapokwama. Kwa hiyo pamoja na hayo, lakini pia balozi wa Komoro tumekuwa na mazungumzo kuhusu mahusiano yetu ya nchi na nchi baina ya Tanzania na Comoros, na kama mnavyojua tuna historia ya miaka mingi sana katika mahusiano ya watu wa Komoro, Wangazija, sisi wenyewe, masuala ya biashara, jinsi ya kukuza masuala ya biashara. Kwa hiyo tumekubaliana pia na tume za ushirikiano kukutana katika kukuza biashara, lakini na ushirikiano katika maeneo mbalimbali.